Unajua kichwa cha mbuzi kinachelewa kuiva, lakini kikiiva kina nyama nyingi. Sasa hivi Yanga tunapitia katika kipindi cha mpito, ni kama kukipiga kichwa cha mbuzi. Kwa hiyo ni muda mrefu sasa tumekuwa katika kipindi ambacho tunafungwa. Tumemtoa kocha nani Argentina, tumemleta Mjerumani, tunakuja na michezo ya Kijerumani. Naamini mechi zimebaki tano katika mzunguko huu. Tutaendelea kushinda mechi zingine zote. Wana Yanga tunaamini kwamba kupika kichwa cha mbuzi kitachukua muda mrefu, lakini kina nyama nyingi, kina nyama za ubongo, kina nyama za masikio. Kwa hiyo timu yetu itaenda kuwa bora, itaenda kuwa nzuri. Tuendelee kuwapa moyo akina shetani wa Yanga na wengine wote kuhakikisha kwamba timu yetu bado tunaendelea kuipenda na tuendelee kujaa uwanjani. Kesho tuwaone hawa ndugu zetu hawa. Mimi nimeshakata kesho uchaguzi sio mbaya, tukawaone na wana
Wana Yanga, naomba tuombe dua, tuombe dua, tuombeni dua kwa ajili ya Yanga, au uongo?
Kweli.
Baba, naomba tuombe, subiri tuombe Yanga.
Ndugu mwandishi, ndugu waandishi, huyu tayari shachanganyikiwa palipo, na mimi hawa wote wawili hapa, jukumu langu ni kuwalinda, kuwapeleka makwao. Ndio. Huyu nampeleka kwa shemeji yangu, huyu nampeleka kwa mkee Mama Rafati, Baba Rafati. Tunaondoka hapa mimi na wewe mpaka kwa Mama Rafati, kwa sababu wewe ushapagawa tayari. Jamani waandishi wa habari, mimi niseme tu, naomba wasemaji wetu wawe makini. Haya wangeasema tokea mwanzo, jamani timu yetu haiko vizuri, yasingefikia haya. Ally Kamwe ndo anawatesa hawa watu. Aseme ukweli, jamani timu yetu mbovu. Shanaelewa? Wangesema kwamba timu yetu nyumba iko level hii, hawa wasingeumia sana kuliko kuwaongopea. Unafungwa, unasema huu uwanja sijui vitu vibovu, sijui kitu kwenye hivi, sijui kitu kwenye hivi. Kwa nini sema ukweli jamani? Kiwango cha fulani kimeshuka kidogo, tutahangaika nacho kipande. Fulani majeruhi, fulani majeruhi, fulani majeruhi. Hawa wasingeumia sana, lakini ne.
Dada, naomba nimjibu. Naombeni nimjibu.
Mjibu.
Siku zote Musa mwenyewe aliyoletwa na Mungu alipateni mateso. Yesu Kristo alipata, lakini baadaye wakaja wakashinda. Yanga, kwa nini Yanga asiteseke kidogo? Haya ni mateso tu kwa muda, atakaa sawa. Narudia tena, Musa mwenyewe aliteseka kwa Farao, baadaye akaja akashinda. Uongo?
Kweli kabisa.
Yesu Kristo naye aliteseka, baadaye akaja akashinda. Uongo? Mpaka leo Yesu Kristo ndio kasimama. Yanga hivi ni liteso, Yanga tutakuja kusimama kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Lakini ndio maana nikasema kwamba ni sawa
Tutashinda. Hey.
Baba Rafati, haupo kanisa.
sana kupika kichwa cha mbuzi, kitachelewa lakini kina nyama nyingi.
Hey. Hey.
Baba Rafati, haupo kanisani hapa. Hapo kwa uwanjani.
Mungu popote namuomba.
Ushapigwa mbili bila. Ngoja. Baba Rafati ushapigwa mbili bila. Unajua hilo?
Mungu popote namuomba.
Unamwombaje? Unamwombaje? Ndugu yangu, mimi na kazi, mchukue huyu, mchukue huyu. Mchukue huyu, mchukue huyu. Huyu mpeleke kwao, mpeleke kwao.
Ndugu
Huyu namchukua mimi.
Mimi
Anasikia.
Huyu
nimemtafuta sana huyu ndugu yangu.
nilipigwa. Ngoja, mimi nimepigwa.
Na nani?
Wewe ni shahidi. Na wana Yanga wamenipiga. Wamenitoa paka nje, mtemba mtemba. Ndio zangu wamekati, unaona hivi hapa. Aibu kubwa sana. Nikauliza shida nini, wakasema usiojua na mtu habari. Shida ni nini? Waniambia wewe usipojua wewe ndio mchawi wale. Jamani.
Wewe mchawi.
Mwanzo mimi niliwaambia mechi ya leo inakuwa Mimi mchawi.
Sio uchawi uwanja. Mchawi wewe, wewe mchawi wewe.
Niliwaambia wana Yanga.
Twende.
Mwanzo ndicho habari niliwaambia Manara TV kwamba leo Yanga anakufa. Na kifo hiki sio ajabu kwao. Ni mwendelezo wa vifo. Kwa sababu bado sasa hivi Yanga wana timu mbovu. Niliwaambia Yanga sasa wana kocha mwigizaji. Uongo uongo?
We kesho natoka. Kesho natoka.
Ndio.
Sisi kesho tunakufa.
Dada, niweke hadi. Kesho natoka.
Weka, weka.
Unatokaje wewe? Yaani kilichonikuta na wewe kinakukuta.
Tatu bila. Hakuna.
Kilichonikuta kinakukuta.
Hakuna.
Nakwambia mnitoe koromero.
Nani?
Mniue, mnizike.
Hakuna.
Kesho nakufa. Mungu naomba damu, kesho mnakufa hapo mapema.
Nani?
Na nani?
Mnafungwa.
Goli tatu napigwa wewe.
Umepagawa baba Rafati.
Na nani?
Napigwa goli tatu.
Umepagawa.
Kesho goli papo.
Wewe ni ndugu yangu.
Niliwaambia jamaa, niliwaambia ndugu zangu, mimi niwaambiaje?
Kesho asubuhi ndakuchukua. Wewe unakuja.
Niwaambiaje?
Unakuja kesho. Kesho uje hapa.
Ngoja, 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 ngoja msikize.
Asante.
Haya, asante sana.
Niambie mwisho.
Fernando Torres anaweza kama anapitia alichopitia Eden Hazard wakati ametoka Chelsea kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inawezekana anapitia huo upepo mbaya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upepo huu mbaya hauwezi kuwa wa muda mrefu. Upepo mbaya unakuaga ni wa mpito. Nadhani hata nyie mnaona hakuna nchi ambayo inakutwa na majanga muda mrefu. Majanga yanakuaga muda mfupi. Tanzania hapa juzi tumetoka kupitia majanga kuangukiwa na ghorofa hapa Kariakoo, lakini Watanzania baada ya siku mbili tatu, amani na furaha, maisha yanaendelea na watu wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo hata kwa Prince Mpumelelo Dube atarudi katika hali yake ya kawaida ambayo watu wote tunategemea hicho kiwango anacho.
Kukosekana kwa Khalid Aucho nao ni sababu kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kutoka mchezo.
Sio kweli, sio kweli. Yaani tunapitia kipindi kigumu ambacho tunapaswa kukikubali, na kama tutakikubali kama mashabiki kwa pamoja, wachezaji watakaa chini, wataanza mwendo.
Hapo tutakuwa na matokeo mazuri.